Si nimetumia kwa my own ninavyojisikia. So wewe
Unavyojisikia pesa zangu mimi niende Saudi, niende we.
Tafadhali kupigana zizi. Kupigana na tafadhali kupigana na
usiniguse, nitakuharibu sura. Sasa
Unaharibu
bro tafadhali.
nitamharibu, nitakuharibu.
nani?
Hiyo nayo zizi.
Oho.
Hata we niache.
Anatuma pesa, tunaenda studio, tunarekodi, tunafanya vitu vingi na Kolo. Sasa kwa nini anaanza kunigeuka leo hii Kolo? Yaani nakwambiaje? Yaani namtafuta yani ile, yaani give me, oh,
Bro.
Achana nayo, achana
nitakuzingua,
Kidogo tu bro.
nayo, achana
nitakuzingua.
Bro.
nayo, achana nayo, achana
Nitakuzingua.
Ngoja kwanza bro.
nayo, achana nayo.
Tuangalie kidogo
Hebu achia, nitakuzingua.
No, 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 achana nayo.
tu, tuangalie.
Like 2 years you are cheating on me, right?
So mimi naweza nikaamini vipi kwamba huko ulikokuwa hujanicheat? Hey, don't touch please.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazi nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekutanisha washikaji ambao labda tulianza nao kitambo sana kupiga story fulani ambayo imetrend sana kule mtandaoni, kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwa nafikiria, lakini pia hiyo sio furaha yangu. Furaha yangu ni kabisa kuona kabisa watu wako sawa kwenye mahusiano, watu wako fresh barida. Huyu ni Mitchell ambaye wale na mpenzi wake ambaye ni SHAYMASTER. Sio kama sasa hivi wako pamoja vizuri, lakini mimi nimejitahidi sana leo nimewaleta pamoja tupige story fulani ambayo iko so touching na tujue inakuwaje. Ni aje bro?
Poa.
Pole sana, unajua ulikuwa mishemishe hivi na nimekusumbua kidogo.
Yeah, ni kawaida kwenye majukumu ya mwanaume, si unajua.
Kabisa bro. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Na najua nimekusumbua kidogo kukuitaita, lakini pia ni vizuri zaidi because unajua mimi nataka kabisa ujue ukweli na ujue kabisa vile vitu vile vinavyoendelea.
Nashukuru sana wala hujanisumbua.
Okay bro, hebu sasa unajua wewe ndio kiini kabisa ambacho tumefikia hapa. Hebu niambie kitu ambacho kimetuleta huku.
Abazae, nikupigia nitaka pia unikutanishe na Mitchell kwa sababu hatujaweza kuelewana mpaka leo. Tangu siku ile maugomvi yale nini kisa zile message. So ndio maana nikaona nikupigie simu nikutanishe naye niweze kuongea naye. By the way, Mitchell ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha.
Nakusikiza.
Yeah, ndio maana nimeona ni kwa sababu simu zangu haushiki, kila kitu yani cha kwangu hushiki. Ndio maana nikaona wewe kwa nipigie jamaa hapa ili aweze kunikutanisha na wewe. Vile vitu vilivyotokea ni vitu vya kawaida sana kwenye mahusiano.
Vitu vya kawaida.
Of course vya kawaida kwa sababu kuona message tu haitoshelezi kwamba eti mimi basi ndo na cheat. By the way, mimi huko ulikokuwa pia sikuwa najua kama unanicheat ama unicheat. Ni imani tu.
Ushaipata like simu yangu alisanitize for the first time tulikutana na yeye, hakupata chochote. So alafu Saudi una cheat na nani? Like Saudi hakuna mtu, hata ukipatwa na ukitembea huko na mwanaume unachukuliwa hatua. So hakuna vile utaniambia mimi nimekucheat nikiwa Saudi alafu unakuja hapa kuniambia vile vitu ni kawaida. How? Kawaida aje? Like let me understand.
Ni vitu vya kawaida kwa sababu tangu umerudi hapa ndo kama hivyo, hatupatani, hatushikani. Mimi najua uko wapi, unafanya nini na nini kwaje.
So bro, yani kwako kucheat ni vitu vya kawaida sana. Hebu kidogo hapa ndo at least tu. Songa hapa ndo. Cameraman asikuwe na apate stress sana. So kucheat ni vitu vya kawaida bro.
Yaani kuchitiana ni kawaida kwenye mahusiano. Ni kawaida sana.
Ni kawaida bro, sikiza.
Kuna watu wengine paka wanafumaniana, wanafanya nini?
Sikiza bro, sikiza bro.
Unajua?
Ni kawaida sikatai.
Lakini kuona tu message eti tu umeona message tu ndio eti una panic, unavuruga kila kitu. I make sense.
Ni kawaida sikatai. Ni kawaida sikatai. Ukishaenda huko, umeenda, umepatana nao wasichana wako kama sijui ni wa mama, umekuja umeniletea mimi ugonjwa. Mimi I'm still young. Unataka kuniletea magonjwa alafu ukishaniletea ugonjwa alafu ni jambo la kawaida sikatai. Nikishaadhirika. So unaniacha na unarudi Tanzania, unaniacha Kenya nikiwa na meza ya ARVs, like what the fuck?
Anyway, hayo yote hayo nothing, kwa sababu ndio maana nimekuja kuomba kuku please na kuomba msamaha. Kama inawezekana kunisamehe, tusameane, tuendelee, tujenge maisha yetu.
Okay.
Kama haiwezekani pia,
So bro nikuulize, ngoja nikatishe kidogo. Wewe mwenyewe uko serious na msamaha wako because hivi majuzi tu si muda kitambo sana. Wewe mwenyewe ulimtafuta Milly kabisa, mko naye kwenye mahusiano na mbona bado kando na hilo kuna Kolo best yako sana. Unamjua Kolo?
Kolo ni mshikaji wangu na mimi.
Yeah, Kolo pia alikuja akazungumza mambo mengi sana. Kolo pia ni mshikaji wangu, sikuwa najua kama ni mtu ambaye mnafahamiana. Kile kitu kilinishangaza sana kwa kweli. Lakini sasa huyu Kolo inakuwaje? Kumbe una mtu mwingine anaitwa mwanamke ambaye anaitwa Reni, ulimtambulisha mpaka nyumbani, inakuwaje?
Yaani Kolo ndo anafanya.
Like uko na mtu mwingine?
Anyway, kwanza nataka kujua Kolo kasema nini.
Kolo alimtambulisha mpaka nyumbani kwake mshikaji ambaye Kolo ulimtambulisha, alisema umemtambulisha mwanamke nyumbani.
Bro, uko na mtu like yani uko na mtu amefika hadi kwenyu ama ni nini sielewi.
Sielewi nini.
No, yeye ndo amefikishwa kwao nyumbani, lakini wazazi wao wanaongea na huyu.
By the way, hilo la Kolo liweke pembeni kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Hayo mengine kwanza tutajadili huko.
Reni ni nani kwanza? Juu mimi najua Milly, nilikuwa najijua mimi na Milly peke yetu. Reni ni nani? Who is Reni?
I want to know.
Hebu simama hivi ndo ashuti kutoka hapo.
Swala ni moja kwamba tunasameana ama inakuwaje? Hilo ndio lililoleta. Hayo mengine
Kuomba msamaha na kusamehewa inafaa ni kusamehe kutoka ndani ya roho. So ukiwa open kwangu niambie who is Reni or who is she ama who is he, then maybe nitafunguka na nikwambie it's okay, we can move on.
of course ndio maana niko hapa.
But kama uniombi msamaha bro, who is Reni?
Kama uliweza kuona message na kujua kwamba ukataka ukajifuatilisha mwenyewe ukapata details zako, kila kitu umesema unacho, ndio maana nimekuja kukuomba please, kama inawezekana ni sawa, kama haiwezekani
Okay. Niliangalia nikapata kila kitu kiko, sikatai.
yes.
Ziko wapi? Juu ulinionyesha, juu just niliona through your phone. Ujani
Si unasema una evidence? Si uko na evidence umeniambia? So hizo evidence ni zipi?
sikiza. Sikiza.
Na ni kwa nini uwe na evidence? Kwa sababu umetaka kujua. Ndio maana mimi nimekuja hapa nikuombe please, kama inawezekana sawa, kama haiwezekani.
So like mimi umeishi kunidanganya vile unataka kunipeleka kwenyu nikutana na wazazi wako, kumbe kuna mtu mwingine already like ashakupeleka hadi kwa unajuana na wazazi wake. How?
Kwa hiyo mimi bwana nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Kama inawezekana sawa, kama haiwezekani pia naweza nika move on nikaendelea na maisha mengine, kwa sababu siwezi kukua single muda wote huo.
Nisikize.
Ngoja kidogo Mamilo. So imagine for example unasema huwezi kuwa single muda wote, wewe mwenyewe bado una date wanawake watatu na wote hivyo bado unawacheat. So wengine bado hatuwajui. Because Kolo alisema una wanawake wengi sana kwa kweli. Bro, ni kitu gani ambacho labda kinakufanya unakuwa hivyo?
Kwanza nataka nidili na Kolo. Kama Kolo anaweza kuambia hivi vitu vyote.
Hakuna kitu unaenda kufanyia Kolo juu amenifanya nikajua ukweli.
Okay, fine. Ni sawa. Ni sawa. Nitajua nampata wapi.
Na huwezi mtishia maisha.
Ni sawa.
Kila kitu okay, kwamba msamaha sikatai. Kila kilicho like hiyo msamaha yako uniekelee hapa pesa zangu, then I forgive you.
Pesa.
Yeah, I want my money.
Pesa.
Yeah.
How much?
I need my money. Acha kuniuliza how much na nimekutumia pesa zangu bro.
Ni ngapi? Please.
Tafadhali kupigana na
Sikiza. Unanisikia? Sikiza hapa.
kupigana azizi.
Sikiza.
Utamrarulia nguo tafadhali.
Sikiza.
Kushikana.
Anawe pia toka.
Sikiliza.
Usikuwe mkali sana. Unajua pia hapa tuko kwenye kukorofishana, kupigana tafadhali. Hapa tumekuja kuongeleshana. Kama ni pesa unaomba uombe kwa uzuri.
Bro, I want my money.
Hizo pesa unazozitaka.
Sikiza.
Hizo pesa unazozitaka kwangu hazipo.
Nataka pesa zangu.
Kwangu hazipo.
Unasikia? I want my money. What I want is my money.
Miaka miwili uliosema umenitumia pesa, miaka miwili zimeisha. Sasa hizi niko na pesa zangu na maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Hizo pesa unazozitaka wewe hapa hakuna. Fanya unavyoweza, pambana unavyoweza, pesa hapa hakuna.
Utazileta. Pesa nazo utanipatia. Whether you like it or not, you are going to give it.
I don't have my money.
You are going.
Yeye mwenyewe anasema ana pesa na hakuna kitu ambacho labda utamfanyia because yeye mwenyewe anasema ana pesa na wewe mwenyewe ulimpatia pesa kiroho safi tu bila hata yeye kukuforce.
Yeah, siwezi kataa.
So why unanidai? Unanidai na ulinipatia kwa moyo?
Nilikupatia nikijua wewe ni wangu.
Like what?
Unasikia?
So si nimetumia kwa my own ninavyojisikia. So wewe
Unapojisikia pesa zangu mimi niende Saudi. Niende we.
Tafadhali kupigana zizi. Kupigana na tafadhali kupigana na
usiniguse, nitakuharibu sura. Uso
Unaharibu
bro tafadhali.
nitamharibu, nitakuharibu.
nani?
Hiyo na zizi.
Oh.
Hata we niache.
Usiniguse.
Tafadhali. Unajua the best thing ni tuelewane. Unajua I don't want any dramas here tafadhali. Kitu ambacho mimi nahitaji ni maelewano.
Kama kashindwa kunisamehe mimi naondoka. Sitaki haya mambo ya upuzi.
Nataka pesa zangu.
Sina hizo pesa nishakwambia.
Pesa zangu ndizo nataka. Unasikia?
Nenda popote.
Utaniharibu sura, sikiza.
Serikali hii nenda popote.
Sikiza. Nimekwambia.
Sina. Kama
Sikiza. Kile najua ni unataka kutoroka urudi Tanzania, lakini sikiza bro.
siwezi toroka.
Pesa zangu ndizo nataka.
Nitoroke ili nikuogope wewe ama ni nini?
Pesa nataka pesa, nasikiza. I want my money. I want my money. Ukitaka uende uone Milly, ukitaka uende sijui ni Reni ama whatever, but what I want is my money.
Kama unataka pesa zako, nipatie pay slip zote ambazo umenitumia pesa.
I have all the messages, like all the transaction and all the, like everything.
Nazitaka. Nione, nionyeshe, alafu nijue ni shilingi ngapi.
Niko nazo kila kitu. Unaona? Hadi hujui ni pesa ngapi? Nimekuwa nikikutumia pesa zangu bro.
Nani anaweza
Tafadhali, okay, tunaweza ongeleshana tukiwa mbali mbali kidogo tafadhali because me I don't want any drama. The only thing I want here ni kusolve kwa uzuri Mamilo. So Mamilo, the only thing you want is your money, alafu mambo yote yaishe na umsamee na bado mtaweza rudiana.
Yeah. No, I don't think. What I want now is my money. Sidhani kama naweza
kama kashindwa kunisamehe ni sawa. Mimi na move on. Sina pesa zake, pesa zake nishafanyia vitu vyangu na saa hizi
hakuna ku move on bro, na move on. Sikiza hapa.
Kupigana tafadhali.
Hakuna no, nothing like moving on.
naamua. Unaniamlia?
You are giving me back my money.
Unaamua?
Sikiza.
Sina Sina hizo pesa.
Okay, tafadhali unajua bro, wewe mwenyewe sasa usiende bro, tafadhali.
Fuck off. Hey, hey, sikiliza.
Kidogo tafadhali, kidogo, kidogo.
No.
Sasa kweli, lakini sasa sikia.
Nimekuja kwa heshima. Nimekuja kwa moyo wote kwamba anahitaji anisamehe. Kama hataki kunisamehe, anataka sijui pesa.
Lakini pia bro, lakini wewe mwenyewe unaomba msamaha huko, unaomba msamaha huko, unaomba msamaha kule. Sasa wewe bro utakuelewaje?
Hayo nimekwambia ni ya kwangu. Si ya mtu yoyote.
Ukishaleta ugonjwa,
Si ya mtu yoyote.
kazi yako ni kuzunguka, like umekuwa kama dogi, dogi ndio inaruka hapa pale kule.
Masuala si ya kwenda
So you just want to jump jump from here to up to there, like what a fuck, who are you?
kwa sababu sikuona una umuhimu gani?
Sikiza kwanza, wewe ni nani?
Hukuwa na umuhimu kwa sababu umekaa 2 years, hujali chochote, unatuma tu hela, unatuma hela. Wewe endelea kutuma hela.
Ndio nakwambia aje,
Then utaona. Kama unataka kuwa mfumo huo, endelea kutuma hela, alafu uone wanaume tunafanyaje.
nakwambia aje, kuanzia leo huoni hata shilingi, unasikia?
Ni sawa, niko na vitu vyangu, niko na vitu vyangu nafanya.
Hata shilingi huioni, lakini you will pay back.
Oh.
Shit.
Sa Mamilo, no, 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 no. I don't want to solve that way. Bro, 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 bro. Tafadhali, okay, listen, listen, listen to me.
Unanisikiza? You will pay. Utalipa.
Sina.
Listen, listen, listen. Bro, wewe mwenyewe anahitaji do zake, lakini
Ah, mimi sina pesa. Sina hizo pesa.
Sasa wewe mwenyewe unampenda bado?
Sina hizo pesa. Fuck off. Sina kabisa. Sitaki hata kuwa naye kwa sasa.
Na si uende, go.
Sitaki kwenda.
Enda. Move, like just go. Move out from
Unajua
Wewe waweza kwenda.
toka, just go.
Waweza kwenda pia. Si lazima.
Lakini kaa ukijua zangu utazileta bro,
Ni sawa.
utazileta.
Tutaona. Mimi na wewe nani mwanaume?
Tunaona of which hatulali, unaona, but you will pay back.
sasa bro, unajua mimi kwa kweli kusema kweli, yani mimi nataka kila mtu a cool down, tuongeleshane tafadhali.
Nimekuja kwa amani.
Ni kweli, lakini okay, relax bro.
Sawa. Si sawa?
Nipe muda kidogo niongee maana
Si aliamua kunizalilisha siku ile mbele za watu, si ulikuwepo? So leo nimejirudi kama mwanaume ni yaishe.
Mwanaume vitu gani? Mwanaume kiasi gani?
lakini pia bro, unajua kuna kitu moja ambacho hujanielewa.
Sasa imekuwaje? Kwa nini anajibu hivi? Si anaona ni sawa? Ni sawa.
Okay, kuna kitu moja ambacho hujaelewa bro. Wewe mwenyewe umekuja kuomba msamaha, si ni kweli?
Nimekuja kama anajibu tofauti.
Alafu pia mbona unamwomba mwanamke mwingine msamaha, unakuja unamwomba huyu msamaha, unamwomba yule msamaha. Mbona usije ukamwomba mmoja utulie naye kabisa?
Hivyo ndo maana nimekwambia ni vitu vya kwangu mimi.
Vitu vya kwangu wewe tafuta, unaona?
Alafu pia kama huyo Kolo amewaambia huo uchafu uchafu wote unaoendelea, huo ujinga ujinga anaowaambia ni yeye, mimi nitadili naye. Nimemaliza.
Oh bro, tafadhali kuja kidogo. Kidogo tafadhali. Tafadhali bro, tafadhali. Kwa nini unajua sitaki ugomvi mimi na Kolo, ugomvi na Kolo au sitaki tena. Unaelewa? Tafadhali. Mimi najua wewe ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima unajiheshimu na vitu vyako sawa. Na unaona unataka kukimbia kwa gari uingie uende, lakini sio vizuri. Unajua Kolo ni best yangu, ni best yako pia. So unajua hicho sio kitu ambacho kinakufanya ukasirike kiasi hicho. Lakini pia Mamilo tafadhali. Unajua pia ugomvi, kupiga kelele au saidii. Mimi nataka muombane msamaha kwa uzuri.
Pesa zangu ndizo nataka. I want my money.
Nishakwambia hizo pesa mimi sina. Kama huwezi kunisamehe basi baki na vitu vyako, ni baki na vitu vyangu, kwa sababu hutaki kunisikiliza, hutaki kukubali msamaha ninaokuomba, inatosha. Mimi naweza
Hakuna msamaha, kukusamia sina shida. I can forgive you anytime and you know that. But what I want is my money.
nimekwambia hizo pesa sina, miaka miwili yote ulokaa mi benki ulikuwa
Nivo unanijibu? Nivo unanijibu?
Tafadhali, tafadhali.
We.
Huyu jamaa ameenda wapi sasa jamani? Huyu jamaa ana hasira fulani, Mamilo. Unajua kupigana pigana sio fresh. Sasa kupigana pigana mbona?
Nataka pesa zangu. Like I have even, like nimeinvest kwa huyu msee sana bana. Like
Sasa unajua tatizo si hiyo. Issue ni wewe mwenyewe mnakasirikiana sana na hiyo ndo hali ya kushikana shikana mashati sio fresh.
unaona sasa ni ule mtu hatulii. Angekuwa like anakuja kuniomba msamaha wa peke yake, like hana mtu mwingine, ningesema ni sawa, hata pesa acha ziishe hivyo tuendelee na uhusiano wetu, lakini ako na wasichana na hadi saizi nasikililia hapa, mi sikuwa na any idea. Nimesikia kuna msichana already ashafikishwa, like msichana ashamfikisha kwao, unaona? So it's like it's just cheating all over, like hata maybe kuna mwingine na mwingine na mwingine. So mimi kile nataka, I just want my money cause I have nothing to do with him by the way. Mahali tumefika saizi acha aende, lakini what I want is my money.
Lakini mwenyewe amesema ana pesa zako, wewe mwenyewe hataki vitu vyako, hataki pesa, ana pesa zako, wewe miaka miwili bado amesema umewaste muda wako, unaelewa?
Haina shida quest. Okay, I have really really wasted a lot and I know that, but Ni kuji like acha tu Mungu mwenyewe atende zake, ila mimi kile nataka ni pesa zangu na atarudisha. Sitaki kujua atarudisha kinjia njia ipi, lakini lazima atazileta.
Okay, sasa unajua kuna watu ambao wanasema okay, mwachie hizo do zake, hizo pesa mwachie because yeye pia of course ana do zake, si kweli?
Yeah, ako na pesa zake juu ni mwanamuziki. Yeah.
Okay, sasa wewe mwenyewe watu wengi wanasema wamekuadvise wakisema okay, achana naye, acha mambo mengi kufuatilia fuatilia, ushaujua ukweli, yeye ana watu wengine tofauti kando na wewe, urudi Saudia ukatafute mtaji.
Okay, kumwacha, okay, inauma sana, inauma sana juu kutumia kuinvest kwa mwanaume pesa alafu akuja kufanya vitu kama zile SHAYMASTER amenifanyia zinauma sana, but anyway, I don't think kama nitamwachia, lazima atalipa, lazima atalipia.
Okay, so in which way? Because that is the thing I want to know, because pia sitaki drama, sitaki mpigane. Leo naona kabisa mnashikana shikana mashati, kitu ambacho kwa kweli sijafurahikia kabisa, yani kabisa, kitu ambacho kimeniuma sana. Yani sipendi, unaelewa? Yani nataka tusolve vitu kwa uzuri tu, lakini naona inashindikana tena.
Juu design atalipia ndani ya tu sitaki kujua, nitakutafuta tu nikwambia amelipa.
Anyways, lakini mimi mami leo sitaki drama, sitaki vyovyote vibaya, lakini nashukuru sana kwa muda wako. Na yeye mwenyewe ameenda, ameingia, ameenda kwa gari lake kule, sijui kama ameenda na ile gari ama amesimamisha gari kule, amekaa ndani because naona gari bado haijasonga. Anyways, mazee, mimi nitazidi kufuatilia. Mimi naamini kabisa kila kitu ambacho unahitaji ni ukweli. Mitchell akuwe na ukweli wake, Mitchell apatane, for example kama hataendelea na mahusiano ni safi tu. Sasa mimi kwa kweli mimi hizo vitu ambavyo tumeona, mwenyewe nimeona kabisa ameenda, ndio yule amesimama kule kwa gari lake, so sijui kama nimfuate hivi nione inakuwaje, because pia kuna vitu vingi sana sitaki mkosane kwa ubaya, because unajua pia kukosana na mtu kwa njia hiyo sio vizuri. Mwenyewe lazima nikafuate tuone. Cheki cameraman kidogo tu, acha nikimbie. Nitakuja nikuongeleshe ama nitakuongelesha. Ngoja nimuongeleshe haraka haraka chap chap. Tuone inakuwaje mazee. Unaweza simama hapa cameraman ama ukuje. Unaonaje? Wacha tu nimuongeleshe. Simama tu hapa asianze kuleta nini. Ama kuja kuja kuja. Bro. Bro. So unajua pia hasira mbaya, hasira asifai ndugu yangu.
Nini tena bro?
Asiko ubaya, kuna vitu ambavyo unajua pia sio vizuri kukasirikia mwanamke bwana.
Kuna nini tena?
Na wewe mwenyewe unajua bro, unamcheza huku na kule bro. Mbona usiwe na mwanamke mmoja ndugu yangu?
Yaani nakwambia hivi, hivyo vitu vingine nyinyi haviwahusu. Mimi nafanya kwa vile ninavyoona, maisha lazima yaendelee. Siwezi kumng'ang'ania. Ashakaa huko zaidi ya miaka 2. Yeye anajua mimi naishi vipi. Si ndio? Huwezi jua mimi naishi vipi hata kama unatuma pesa. Ukituma pesa ndo hao inasaidia nini sasa?
Wow.
Unatumia sungura kwamba hawezi kula. Si lazima atumie, utumie uendelee maisha yako.
Okay. Lakini yeye mwenyewe anahitaji pesa, yeye mwenyewe anahitaji do bro. Anahitaji pesa zake.
Sina hizo pesa sasa, shua alikuwa anatuma, nilikuwa nazitumia. Alafu kitu kingine nataka yani leo kama si leo, yani nitamtafuta Kolo popote alipo.
Kolo ana nini ndugu yangu? Kolo mwenyewe hana tatizo lolote.
Kwa sababu yule ni snitch. Yule ni mwanangu. Vitu vingi tunafanya mimi na yeye. Kwa nini aanze kumtangaza tangaza nini kwa watu wangu?
Lakini sasa si yeye mwenyewe anahitaji ukweli ndugu yangu.
Ukweli gani?
Ukweli, yani alisema ukweli yeye mwenyewe, nilipomuuliza akasema yeye hataki umchiti, wewe mwenyewe amekukanya mara mingi.
Huyu alikuwa anatuma pesa, tunaenda studio, tunarekodi, tunafanya vitu vingi na Kolo. Sasa kwa nini anaanza kunigeuka leo hii Kolo? Yaani nakwambiaje? Yaani namtafuta yani ile yani
Bro, unajua mimi sitaki ugomvi, sitaki ugomvi bro.
namtafuta.
Ugomvi ndio kitu ambacho mimi mwenyewe najaribu.
Yaani popote nitakapomkuta Kolo ajiazari. Yaani ajue hilo. Kabisa kwamba
Okay, sitaki ugomvi, sitaki ugomvi bro. Kitu ambacho najaribu kufanya ni ugomvi. Kama mwenyewe umeamua kuachana na Mitchell, achana naye kwa uzuri.
sisi wameanzisha wao, wameanzisha wao.
Anyway, sawa, lakini ni sawa, lakini
Wameanzisha wao. Kwa nini? Okay, kama hamtaki ugomvi, kwa nini ameanzisha? Kwa nini aanze?
sasa wewe mwenyewe ndio ulikuwa unachiti ndugu yangu, mimi mwenyewe sina ubaya na
Kuchiti wewe uchiti mjomba, mwanamke wako pia wewe vipi mjomba?
mimi kuchiti. Anyway, unajua bro, mimi sitaki tukue mambo mengi sana.
Lakini kuchiti inategemea unachiti vipi? Kama unachiti tumia akili, wewe ni mjinga.
Bro, mimi nishaitwa mjinga sawa tu, lakini anyways bro, tafadhali tuongea. Jamani. Mambo gani haya? Lakini anyway, me what I know, kila kitu kitakuwa fresh barida, kila kitu kitakuwa shega. Mimi kitu ambacho nahitaji, kama inawezekana waachane wote ni sawa, lakini bado kama atabaki na mwingine mmoja ambaye wanapendana sawa. Unajua the best thing ni ukweli upatikane. Hicho ndio kitu ambacho nafuatilia zaidi. Mitchell apate dozi zake kabla, kama Mwenyezi Mungu atakubalia, safi tu. Bye bye till next time.